Now stand as both father and a pastor to conduct the part of rings. Isaac and Faith, you have selected the ring to be the token of your marriage covenant. It's made of gold, the type of metal that is least tarnished and most enduring, fittingly representing the ties that bind the husband and wife. The ring, an endless circle, is a symbol of the unbroken union and is to be worn continually.
Msibali sana, msibali sana, maana watu kule mtakuwa mnawazuia.
Isaac na Faith, mmechagua pete kuwa ishara ya agano lenu la ndoa. Imetengenezwa kwa dhahabu, aina ya madini yenye ubora wa juu sana na kudumu kwa muda mrefu zaidi, ikiwakilisha vyema uhusiano unaofunga mume na mke.
Tafuta angle.
Pete, duara lisilo na mwisho, ni ishara ya muungano usiovunjika na inatakiwa kuvaliwa daima. Amen. Inatakiwa kuvaliwa daima. Naamini wale wote ambao wako katika ndoa takatifu hapa tumeambiwa nyosha mikono yao kushoto, watakuwa na pete zao sababu zinavaliwa daima, lakini hatutafanya hivyo sasa hivi, lakini hilo ni agizo. Kwa hiyo nachukua pete, pete. Isaac, take this ring and place it upon Faith's finger, letting it be the seal of your mutual fidelity, all affection, and a memorial of this sacred service. Isaac, chukua pete hii na uweke kwenye kidole cha Faith, ukifanya kuwa muhuri wa uaminifu wenu wa pamoja, upendo wote na kumbukumbu ya ibada hii takatifu. Na naomba urudie maneno haya nitakayosema, na nitaanza kusema kwa Kiingereza. With this ring
With this ring,
I thee wed
I thee wed
with all my worldly goods,
with all my worldly goods,
I thee endow,
I thee and I,
in the name of the Father
in the name of the Father,
and of the Son
and of the Son,
and the Holy Spirit.
and the Holy Spirit.
Isaac, tarudia maneno haya. Sema, ninakupa pete hii kama ishara ya kwamba
Ninakupa pete hii kama ishara ya kwamba
wewe ni mke niliyekuchagua pamoja na kila kitu nilicho nacho.
wewe ni mke nilikuchagua pamoja na kitu niko nacho.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba na la Roho na Mwana Mtakatifu.
Amen. Makofi na vigelegele, pete ingia kidole. Faith, take this ring and place it upon Isaac's finger, letting it be the seal of a mutual fidelity, all affection, and a memorial of this sacred service. And repeat after me. With this ring,
This ring I thee wed
I thee wed with all my worldly goods,
with all my worldly goods.
I thee endow,
I thee endow.
in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Naendelea kwa Kiswahili sehemu hiyo hiyo, kila mtu awe mshiriki. Kwa hiyo Faith, chukua pete hii na iweke kwenye kidole cha Isaac, ukifanya iwe muhuri wa uaminifu wenu wa pamoja, upendo wote na kumbukumbu ya ibada hii takatifu. Na tafadhali rudia maneno haya. Ninakupa pete hii
Nakupa pete hii
kama ishara ya kwamba
kama ishara kwamba
wewe ni mume wangu niliyekuchagua
wewe ni mume wangu nimekuchagua,
pamoja na kila kitu nilicho nacho,
pamoja na kila kitu nilicho nacho,
katika jina la Baba
katika jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen. We are also charging you, we are here in front of everyone, so we are charging you with the following. Isaac and Faith, allowing me to speak to the two of you.